Tumeelewa vizuri eh? Kiungo mkabaji ambaye atakuja kureplace nafasi ya Khalid Aucho. Khalid Aucho ambaye sio tunafahamu hana muda mrefu na klabu ya Young Africans. Lakini kuongeza pia quality kwenye eneo la kiungo. Yanga alikuwa anamtaka Onoya. Umeona vizuri eh? Kutoka Manyema. Lakini sijui nini ambacho kilichotokea, sijui vitu gani ambavyo vilivyoendelea. Lile dili kama vile wakawa wamelikacha hivi, wamelikacha wameachana nalo, sijui umeona vizuri. Baadaye Yanga mimi kuna mtu alinitumia message. Akaniambia, hemu mbona Yanga kama Yanga wameingia kwa Moussa Balla Conte? Mimi nikamkatalia eh.
Wamehamia huko.
Nikamwambia hapana bwana we. Akaniambia wameingia kweli. Mara kidogo kwa vyanzo vyangu ambavyo mimi naviamini, nikaanza kupiga piga simu kutafuta baadhi ya watu, wakanihakikishia kwamba kweli Yanga wameingia na wameingia mazima, yani wameingia miguu yote.
Miguu miwili.
Wakaenda kwanza kukutana na mchezaji, wakazungumza naye, wakakubaliana naye na akawaambia bwana, mimi kuna timu fulani kutoka Tanzania ambayo ni Simba ilikuja ikataka ikanipa ofa na ikaniambia kwamba natakiwa kujiunga nao msimu unaokuja, kwa maana ya msimu huu unaokuja. Kwa hiyo mimi nikawa nasubiria ofa, lakini mpaka hivi sasa hawajaja mezani. Kwa hiyo Yanga akasema basi achaneni nao hao, sisi ofa yetu mezani hii hapa. Dogo akakubali, akasema no, no, hakuna jinsi, hakuna no way out. Mimi niko tayari. Cha msingi nenda mkazungumza na management yangu, then mkazungumza na club. Sio vizuri. Yanga akaenda akazungumza na club ya Sfaxien, na club ya Sfaxien wakawa wamekubali. Ofa ikawa imekubalika.
Ofa ikawa imepita.
Imepita. Sasa hizi kelele tetesi za kwamba Yanga kamaliza sijui nini, Yanga kaishapata nandi, kaishamaliza hii issue ya si ndio ikawashtua Simba. Kwa tetesi nilizokuwa nazo mimi, Try Again akainua simu kumpigia Moussa Balla Conte na management yake kuendelea kumshawishi nini mchezaji, akasema mimi walikuja watu kweli wameniambia wana ofa fulani na nini, nimekubali, lakini tulikuwa tunaangalia jinsi gani ya structure sasa ya malipo na nini na nini, namna ya kulipana, unajua, kwa sababu watu lazima wajue usajili ili ukamilike ni process.
Ni process ndefu.
Yaani si ukiambia deal done inaweza ni verbal agreement kwa maana ya makubaliano ya mdomo ama makubaliano binafsi ya mkawa mmekubaliana fresh na haimaanishi kwamba mkishakubaliana na kila kitu kiko vizuri basi timu zingine zisije kuzungumza na mchezaji na zikapindua. Mimi nakwambia kuna scenarios nyingi za madili mengi yalipinduka siku moja. Kwa mfano dili ya Mikel Obi. Mikel Obi alikuwa anatoka Norway anakuja Manchester United. Dili yake ilipinduka. Yaani United walikuwa wanajua kila kitu, wanaenda kumkabidhi jezi. Chelsea akapita nayo akaenda akamficha. Umeona? Baadaye wanashangaa Manchester Sir Alex Ferguson anashangaa, bwana vipi mchezaji? Ambaye bwana huyu tayari kaisha na tumemtafuta tujampata, kaishachukuliwa. Kumbe Chelsea wamemchukua wamempeleka London wamemficha sehemu.
Kasha kuwa.
Baadaye Mikel Obi anakuja kutangaza mchezaji wa Chelsea. Mpaka leo ninavyokuambia. Nenda kaangalie podcast ya Mikel Obi, anazungumzia kuhusiana na ugomvi wake na Sir Alex Ferguson. Hawasemeshani. Yaani Sir Alex Ferguson alikuwa anapishana na Mikel Obi hivi. Hao Manchester United. Ishawahi kuwatokea pia kwa Arjen Robben. Uwanja wa ndege, Arjen Robben anakuja United, watu wanamchukua uwanja wa ndege, hao wanaondoka naye, aenda kusainishwa na Chelsea. Arjen Robben. Ni scenarios ambazo zipo kwenye football.
Na hata kwetu hapa zipo sana.
Zipo kwa sababu si unakuta mchezaji bado hujajua bado hajafunguliwa ile nandi, hajaenda kuingiza kwenye nandi, wanaita nini?
Kwa registration.
Usajili kuhakikisha kwamba anasajiliwa moja kwa moja, wanamregister, inaitwaje ile TMS ya TMS system kwa ajili ya kusajiliwa nini, kutambulika kwamba ni mchezaji kadhalika. Mnaweza mkaingia mkataba hapa na kadhalika, ukawa ni mkataba wa awali usio na nguvu yoyote, sio mna vizuri, na mkakubaliana fresh, kwa sababu si kuna unajua kabisa kwamba kuna klabu nyingine haiwezi kuja kufika hapa tulipofika sisi. Kwa sisi tukipata hizi story tunazileta, tunapambana sana kuzileta hizi story ili watu waelewe. Lakini Watanzania kuna eneo moja mimi nafikiri labda wanafeli sana. Bado tukiwaletea tetesi zikiwa zinatoka Ulaya wala hakuna shida, ila tukileta sisi Watanzania tetesi wao hawakubali.
Hawaamini.
Yaani wanataka yaani waletee tayari kila kitu kimefanya nini, kimekamilika, wakati sisi tunaletea hivi ili wapate kujua.
Kimeshakamilika. Na
Mpaka story ya Victor Gyökeres mpaka leo bado, mpaka leo hiyo ilikuwa ni tetesi mpaka leo bado deal yake haijakamilika. Kwa hiyo issue ya Balla Conte, Yanga walipokubaliana nayo kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Na klabu na nini, ndo Ally Kamwe akapata ile nguvu ya kuja kusema kwa waandishi wa habari kwamba kuna mchezaji atawauma sana Simba asilimia 85. Unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Ni asilimia 80 na ngapi alisema?
85.
85. Kwa maana asilimia 90 ndio ilikuwa anatakiwa aje hapa saini baadhi ya vitu na nini na nini, wakamilishe hivyo vitu, kila kitu kiwe fresh. Lakini jana usiku Simba akapeleka ofa Sfaxien. Alafu Fadlu Davids mwenyewe kwa taarifa nilizokuwa nazo akaongea na mchezaji,
Akamface moja kwa moja.
na mchezaji mwenyewe yuko yani anaonekana yupo tayari kwenda Simba kuliko Young Africans kwa sababu kazungumza na mwalimu na mwalimu kamhakikishia kwamba atacheza. Lakini ukiacha pia hata uongozi wa Simba pia umemhakikishia utampa nafasi ya kutosha. Kwa mchezaji mawazo sasa ndio hapo hapo.
Anapima.
Huku kwa Young Africans inaonekana kwamba uhakika ni mdogo, lakini huku kwa Simba uhakika ni mkubwa na hao ndio waliwahi kumfuata. Lakini hata ukiangalia ofa zao Simba na Yanga hazitofautiani sana, lakini kiuhalisia ni mchezaji mwenyewe ndo anatakiwa aamue, bwana mimi niende huku ama niende huku.
Au niende huko
Lakini kwa asilimia nyingi zaidi mchezaji yeye anaonekana yupo willing kuchezea Simba Sports Club.
kuchezea Simba.
Kwa hiyo issue ya Balla Conte ipo hivyo, yani hawa majianti wawili wanasuguana.
Wanapinduana.
Wanasuguana kweli kweli. Mmoja anakuja na bomu hili, mwingine anakuja analipua na bomu hili. Kwa hiyo tusubirie, mwenye kisu kikali ndio atakula nyama. Deal done. Deal done. Tetesi. Yaani mda tetesi. Usajili wa Moussa Balla Conte ni deal done. Tetesi bado.
Bado ni tetesi.
Bado ni tetesi. Deal done ina maana wamekubaliana wao, mchezaji na klabu, klabu na klabu. Washakubaliana, lakini bado ya vitu vingine bado havijakamilika. Kwa hiyo muda wote deal inaweza likapinduliwa.
Na Kabwe hapo hapo kwa Balla Conte, katika hivi virabu viwili Simba na Young Africans, yupi ana mahitajio zaidi na Balla Conte katika virabu hivi viwili? Kutokana na staili ya uchezaji wake na namna ya uchezaji wake.
Wote wana mahitaji, kwa sababu unajua Yanga pia nimekwambia hapa, Yanga Aucho anamaliza jamani. Aucho ndio hivyo.
Maji jioni.
Maji ya jioni. Kwa kama Aucho anamaliza, ina maana Yanga wanahitaji kiungo mwingine ambaye ana uwezo mkubwa. Balla Conte ukimwangalia, wote waliangalia mechi ya Sfaxien na Simba. Yule mwamba ana mapafu ya mbwa. Anakimbia eneo kubwa la uwanja, anakaba, ni pasa mzuri, sio vizuri? Ana uwezo, yani ukiona hivi unaona jamaa nani ana uwezo, afu umri bado mdogo, miaka 21. Kwa hiyo kuna room pia ya kufanya biashara. Umeelewa vizuri? Kwa sababu bado vilabu vyetu pia msisahau kwamba bado vinafanya pia biashara, vina room ya kufanya biashara kwa sababu bado ni feeder club. Umeona? Sasa kwa staili yake ya kucheza na Simba ukiangalia ameondoka Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma alikuwa anapacha na Yusuf Kagoma.
Fabrice alikuwa namba 8.
Sawa, alikuwa anapacha na Yusuf. Kuna muda alikuwa anaanza akatumika Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma. Sio vizuri? Yusuf Kagoma akikosekana, naye anacheza pale. Simba alikuwa na struggle, alikuwa wanamtumia Okejepha. Okejepha hajatosha. Sio vizuri? Nani? Moussa Balla Conte. Huyu anaweza kaja kuwa replacement sahihi. Sio vizuri? Kwa hiyo msubiri kidogo. Kwa hiyo Moussa Balla Conte nilikuwa nazungumza kusema Musa.
Moussa Balla Conte. Replace yake ya Fabrice Ngoma.
Kwa hiyo ukimwangalia Moussa Balla Conte ana uwezo wa kucheza kama holding, lakini nimeangalia pia hapo ana uwezo kama kucheza pia kama box to box midfielder. Ana huo uwezo pia kutumika kama alivyokuwa anatupika Ngoma. Sasa Ngoma hana spidi, umri ulikuwa umeenda, yani ile pace ya mchezo kuenda nayo kuna muda ilikuwa inamshinda. Sio vizuri. Lakini kwa Moussa Balla Conte hivyo vitu vyote anavyo. Kwa hiyo wakimpata Yanga ni sawa, wakimpata Simba ni sawa, kwa sababu wote pia wanahitaji mchezaji wa namna hii ambaye anafanya majukumu ya ukabaji, lakini vile vile kuchezesha timu kwenye eneo la kiungo.
Wote wanamuhitajio nao makubwa sana.
Yanga wanahitaji, wanamhitaji kabisa.
Tukija nje ya uwanja sasa kwa mchezaji Moussa Balla Conte, Simba Sport Club na Young Africans tumeona mara kadhaa hivi kuna baadhi ya saini wakiwa wote wanaziwania, ila mtu anayeshinda asilimia kubwa waga ni Young Africans. Kwenye hili la Balla Conte nje ya uwanja.
Kwenye kiukweli, kwenye hili la Balla Conte, Simba wameona Wamekuwa wanyonge sana na Simba ni wanyonge. Mara nyingi Young Africans kwenye hizi deals anawapiga sana bao Simba, huo ndio ukweli. Umeelewa vizuri? Lakini kwenye hili naona kama Simba naye amejitutumua. Mbona isiwe tabu. Mbona maneno yamekuwa mengi? Ndio maana naye ameamua kufanya nini kwenda. Ila kama angechelewa kidogo tu alikuwa anapinduliwa vizuri. Ya angekuwa anapinduliwa vizuri, lakini kwa dili jinsi ilivyo wote wana nafasi nzuri ya kwenda kumchukua. Ni mchezaji mwenyewe yeye kuamua niende Simba ama niende Yanga, kulingana na namna alivyoshawishika, timu ilivyo, nafasi ya kucheza na mambo yote, labda ulipaji na nini, namna ambayo project ya timu ya moja kati ya timu hizi itakayomvutia. Hana nafasi ya kwenda timu yoyote kucheza, ila kwenye engo ya kutoa fedha, kiukweli Simba sasa hivi na wenyewe wamejitahidi, wameamua kwenda kupigana na Young Africans. Lakini Yanga linapokuja swala la kumhitaji mchezaji, wakiwa serious, wanaweka hela, hawataki maneno, wanachukua mchezaji wanaondoka.
Wanangofoa.
Wanaweka hela Young Africans, wanachukua mchezaji wanaondoka. Yaani Yanga mimi ninachowakubali, hawanaga mbambamba kwenye issue ya kutoa hela. Na wanapotaka mchezaji wanaona mchezaji ni mzuri, ni bora, wanaambia mchezaji ni bora basi. Kama atakuja akifeli sawa, kwa sababu ni football. Huwa wanakubali hivyo. Umeona? Tofauti na Simba huwa wanasikilizia, yani mlolongo ni mkubwa mpaka fedha itoke, mara tushauriane hivi, mara kamati ya usajili, kamati nini nini. Ndio maana wenzetu wametoka kwenye issue za kamati za usajili na nini. Watu wana scout. Wana mascout sehemu tofauti tofauti, alafu kuna technical director, kuna sporting director. Kwa hiyo mchezaji anafanyiwa assessment huko huko. Akihitajika na klabu, bwana huyu kutokana na system yetu ya kiuchezaji, kutokana na falsafa yetu na nini, huyu anatufaa, basi tumchukue. Wanamchukua, sio mpaka sijui nini apite huku nani bosi atoke Dubai, nani afanye nini. Kwa hiyo unakuta sajili nyingi sana Simba zinafeli kwa sababu ya hivyo, na wamekuwa na jicho zuri sana kuona wachezaji wengi, lakini shida kubwa ndo hiyo.
Watu wakati wengi sana
sana, 10% zinapigwa sana. Huo ndio uhalisia.
Na Kabwe kwa Simba Sport Club project yao wote tulikuwa mashuhuda, tumeiona project ya Mwalimu Fadlu Davids kutengeneza timu, na kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka kwenye ile project ambayo Simba Sport Club waliokuwa wanaitengeneza. Msimu unaokuja pengine wataanza mwanzo tena kutengeneza project nyingine, kana kwamba hawa wachezaji ambao wanaondoka walikuwa ni sehemu ya project ya Mwalimu Fadlu. Manake inasemekana Nouma Kijiri tayari alishatambulishwa, Manula naye huyo ndo Azam pia, inasemekana Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Denis Prosper, asilimia kubwa watu wengi ambao walikuwa wanatengeneza ile project ya Simba Sport Club kana kwamba wote wananyapiwa nyapiwa hivi kuondoka. Kama wakiondoka itamuia tena Mwalimu Fadlu ugumu tena kutengeneza project nyingine.
Nikwambie kitu. Ujue Simba anapaswa kuwa makini sana. Maana Simba hawaeleweki. Simba hivi sasa hawaeleweki wanataka nini. Umeelewa vizuri eh? Na kitu kikubwa cha kuangaliwa ni kuhusiana na Mwalimu Fadlu Davids. Hata Mwalimu Fadlu Davids naye kuna eneo pia anantia mashaka. Yes, ni kocha mzuri. Amejiintroduce kwamba ni kocha mzuri na amefanya kazi nzuri kwa msimu uliopita. Lakini kama watu wakifuatilia vizuri kiufundi, wakaweza kumtathmini kiufundi, Mwalimu Fadlu Davids kuna mapungufu anayo. Moja kati ya mapungufu ambayo mimi nimeyaona, kwa mfano project ya Simba ilikuwa inakombana vijana wa kizawa, si ndio? Kijili, Valentino Mashaka, umeelewa vizuri eh? Na wengine vijana wengi kina Edwin Balua, au kiangalia kina Edwin Balua, kina Kijili, wakina Valentino Mashaka walisajiliwa Simba kwa sababu gani? Yaani mpaka leo mimi mpaka sijui. Si unaona vizuri?
Hao vijana
walisajiliwa Simba kwa nini? Yaani ina maana Simba wao walikuwa wanategemea kwamba Kijili, Balua, nani yule Valentino Mashaka watawafikisha mbali zaidi, watawapeleka mbali zaidi, au walikuwa wamewachukua hawa kwa kutengeneza project ya muda mrefu. Sasa kama walikuwa wamewachukua hawa kwa kutengeneza project ya muda mrefu, kwa nini wengine wanatoka kwa mkopo, wengine wamewaacha? Kwa mfano ukimwangalia Kijili ana potential, ni mchezaji mzuri, lakini binafsi mimi naamini Kijili kuna eneo pia hata benchi la ufundi limeshindwa kumsaidia,
limechangia kudrop,
sio kudrop, yani limechangia kuondoka kwake. Yani Kijili bado alikuwa ni mchezaji ambaye anapaswa kubrashiwa au yani, kwa sababu unajua wachezaji wetu hawapitii kwenye misingi mizuri ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wanapotoka kwenye vilabu vingine, sijui Tanzania Prisons, wanapotoka sijui wapi wapi, wanapokuja huku ndo wanapata ile coaching nzuri.
Hata Kibu Denis alipokuwa ametoka Mbeya City, unajua alikuwa ovyo ovyo tu. Lakini Kibu baada ya kuwa amekaa Simba anapata coaching nzuri, ana training, anaenda kufanya sehemu nzuri, gym nini, Kibu ndo akaanza kubadilika taratibu taratibu. Bado hajafika kwenye ule ubora, yani to the maximum. Lakini kiuhalisia unaona ni mchezaji ambaye amebadilika. Kwa hata Kijili au akina Valentino Mashaka, hata Chasambi ukimwangalia tangu amekuja Simba unamuona ana kipaji, ana potential, lakini bado mimi sioni kama benchi la ufundi la Simba linamsaidia, yani huoni kama anafanya vitu extra, yani kukibrush kipaji chake, kuonyesha vitu bora zaidi, huoni.
Kukiboost kipaji chake.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo Mwalimu Fadlu Davids kwangu mimi ameshindwa kunishawishi. Yani kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka Simba, ameshindwa kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Sijui umeelewa vizuri eh?
Kuelewa
Yani walivyokuja Simba ndivyo ambavyo walivyoondoka.
walivyoondoka.
Hata Edwin Balua alianza vizuri sana. Kwa kama alianza vizuri Edwin Balua, kwa sababu wachezaji wetu na makocha wanatakiwa waambiwe wakija hapa wa kigeni. Wachezaji wetu wengi wanaokotwa. Yani alikuwa ana kipaji, katoka mtaani, anapewa nafasi kwenye hizi klabu za kati, ndo anakuja analetwa pale. Kwa hiyo usipomvumilia, asipotengenezwa kiakili, anapotea huyu mchezaji. Kwa mimi nawashangaa kiukweli. Simba mimi sijui kwa nini unafikiria ni Kijili. Kijili mimi nikimwangalia ni potential. Ni mchezaji ambaye kama anapata kocha mzuri, anajaribu kumbrush vizuri, ana kitu. Umeelewa vizuri eh? Valentino Mashaka vile vile. Ladack Chasambi ukimwangalia ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana talent kubwa sana. Yaani anahitaji tu kubrushiwa, kutulizwa, kujua ni nafasi gani ambapo anaweza akatoa ubora zaidi, akaambiwa nini afanye. Umeelewa vizuri, kumvumilia. Kwa hiyo ukiwatoa kwa mkopo, sijui ukiachana nao Hamisi, na kufikiria ulikuwa na malengo gani? Kama ulikuwa unataka project fupi, kwa nini usingetafuta cream ya wachezaji wazuri wenye uzoefu ukaja kushindana?
Wakatoa ushindani.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa nini usingefanya hivyo? Kwa hiyo mimi nikiwafikiria Simba kiukweli sioni mipango yao haswa ni ipi. Kama ni project yao inaonekana ni nzuri na imeonyesha kwamba kuna future nzuri mbeleni. Umeona? Lakini wanapaswa kuwa specific. Ni ya muda mfupi ama ni ya muda mrefu? Kama ni ya muda mfupi, basi watafute wachezaji ambao mwalimu atawataka, watafanya vizuri. Lakini kama ni ya muda mrefu, hao wachezaji ambao wanawachukua hao wazawa ndio wanaweza wakawatengenezea uti wa mgongo, wavumiliwe, kwa sababu hao wachezaji ambao wamekuwa kwa muda mrefu zaidi Simba ni hao wachezaji ambao tunaona kwa muda mrefu Simba, kwa mfano Shabalala, Kapombe, hao ni wachezaji wazawa.
Inabidi wavumiliwe.
Umeona vizuri?
Yeah.
Hao walipatikana vipi? Hao walivumilia. Kuna muda Shomari Kapombe alikuwa anashughulika benchi mpaka akaondoka. Kuna muda Shabalala alipokuja na Sante Kwasi alikuwa anakaa benchi, unakumbuka?
Nakumbuka.
Akajitafuta akajipata. Uongo kweli?
Kweli shekazi.
Kwa hiyo kuna eneo ambalo hivi vilabu hasa Simba wanapaswa kuwasaidia hao vijana, sio na kuwachukua tu mnataka hapo hapo tu waweka out. Kwa misingi gani ya soka ambayo tumeiandaa sisi kwenye nchi yetu? Nimeona pia taarifa za kwamba wamemchukua Wilson Nangu. Umeelewa vizuri?
Wilson Nangu.
Wilson Nangu wampe nafasi tuone, ya of course kutoka JKT.
Sasa yule kutoka JKT.
Tuone kweli, wampe nafasi ya kufanya makosa mara mbili mara tatu mnaachana naye. So akina ndi mnamtia pressure, yani ili iweje? Hii ni tabia ambayo wanayo sana wana Simba. Hii hawapaswi kuifanya.
Hapa pressure wachezaji wao
Wachezaji kwamba yani mchezaji kikosea kidogo, yeah, kama vile mchezaji yani ni Messi au labda kashapita kwenye msingi. Kwa mfano umeona Abdulrazak Hamza, unamuona watu wanamuona sasa hivi anafanya vizuri at least. Kwa sababu Abdulrazak Hamza kapita sehemu nyingi, kacheza ligi, kaenda mpaka Afrika Kusini nini, at least ndio unaona kuna vitu kabadilika.
na ukomavu.
Lakini kama Abdulrazak Hamza angetoka alipotoka kaenda moja kwa moja Simba, ina maana pia hata naye asingefanya nini? Asingevumiliwa. Sio vizuri. Simba walishindwa kutengeneza mazingira ya kubakia na Israel Patrick Mwenda. Walishindwa. Wewe unamwonaje Israel Patrick Mwenda?
Kiwasha.
Na alipokuwa Simba alikuwa anasema huyu mchezaji ana potential. Kwa Simba wanapaswa kujua, na Mwalimu Fadlu Davids anapaswa kulijua hilo. Kuwasaidia, of course ni kazi yake, yes, anajaribu kupambana na kibalo chake, lakini kuna eneo mimi nikimwangalia Mwalimu Fadlu Davids pia na yeye anachangia Hawa wachezaji vijana, wachezaji wengine kuonekana ni wachezaji wa kawaida. Umeelewa vizuri? Na ndio maana wanapata nafasi ya kuondolewa kwenye kikosi cha Simba. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Na ndio maana namheshimu sana Mwalimu Nasreddine Nabi. Nabi alikuja hapa, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wa kawaida. Aliwabadilishia nafasi, kwa mfano mtu kama Faisal Salum Feitoto mpaka leo hii anaimbwa. Umeelewa vizuri? Wakina Kibwana hawa nani? Umeona? Wakina Baka hawa, Jobu, ujue hawa walikuwa na kuwa bora chini ya Mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. Aliwa brush wale wachezaji. Kwa wachezaji wetu kwa kulijua hilo na hizi timu kubwa sijue. Hata Clement Mzize. Umeona Clement?
Ya, namuona Mzize.
Clement hakuwa hivi alivyo. Alibrashiwa. Hii ni kazi ya benchi la ufundi, watu wa ufundi kuwa.